Kitabu kile cha Hesabu sura ya 11 kinasema, kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Aliposikia hayo, hasira zikawaka na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera. Mwisho wa kunukuu. Bwana asifiwe. Yaani najaribu kuweka msingi pale ambapo mama amezungumza. Unajua manunguniko ni umaskini, alafu manunguniko ni mauti. Yaani ukikaa hata umaskini na manunguniko ni pacha. Ndio maana ukiona mtu ameyumba sana kimaisha, anakuaga na lawama nyingi nyingi na watu, mara huyu, mara huyu kaniloga, huyu kanichezea, huyu kanigombanisha. Yaani hata ukipita tu barabarani anasema huyu kanitazama vibaya. Yaani ile roho ya manunguniko huwa ni roho ya umaskini. Mtu hawezi kusurvive life, hawezi kufanya mambo mazuri kama ana manunguniko. Nakumbuka nimeona hii hata wakati anasoma kile kitabu cha Kutoka, huko ndo ziko habari nyingi ambazo Mungu alikuwa anamwambia Musa, kwa nini hawa waninungunikia? Mimi nimefanya 1, 2, 3, lakini kwa nini wananungunika? Sasa alivyokuwa akikemea mara nyingi, mwisho anasema hasira yake ikawaka, akaamua kuwateketeza. Akauruhusu moto ambao sasa ulikuwa unafuata kila anayenungunika, ule moto unamtafuna. Moto inaweza ikawa ni kansa, moto unaweza ukawa ni sukari au pressure. Mtu kaipata kwa sababu ananungunika, mimi hamjanitembelea, mimi hamjanifanya hiki, mimi hamja. Yani hiyo ndo siku moja tulikuwa tunajaribu kutengeneza nani mambo na viongozi. Sasa mimi kwenye ukomavu wangu wa kiroho, wenyewe wamekuja hawajui manunguniko. Alafu nanungunika unaweza ukakuta physically, hata ukimpendeza vipi leo, kama roho yake ni ya manunguniko, kesho kutwa atanungunika. Atacheka kwa dakika 20, dakika 40 atanungunika. Ni mindset, ni fahamu tu. Amen. Asa mfano mimi ningenungunika, nimezaliwa familia maskini, nimeona wazazi wangu wamepanga mpaka naingia darasa la 7, wamepanga nyumba ya vyumba viwili na sebule na tuko 8. Chumba kimoja ndo tunashare wa kike na wa kiume. Kibatari kinatuhusu pale. Mpaka mama akaanza kuwa na pombe ili sisi watoto angalau sita tu. Vipi ningekuja na maisha manunguniko leo, nisingekuwa hata na uwezo wa kukalisha watu hivi, nisingekuwa na uwezo sababu ningeishi nini? Manunguniko. Yaani point yangu ni kwamba manunguniko ni umaskini, alafu yanamuaffect mtu mwenyewe binafsi. Unajua kuna aina mbili za dhambi ambazo kithiolojia lazima tujue. Unaona dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi anachukua, hebu njoo Adamu. Na dhambi ziko hivi. Hawa si ni watumishi wakiandaa habari ya mahusiano kwenda kuzini, wanaenda hawa wawili, hawachukui mtu wa tatu na wanne. Dhambi ya uzinzi mwathiri huyu na huyu, na Mungu kuadhibu tamuadhibu na huyu, si ndio? Lakini dhambi ya maneno, huyu kasikia anamwambia huyu, huyu kasikia anamwambia huyu, huyu kasikia anamwambia yule, yule kasikia. Yani majungu au maneno au manunguniko ndo sample ile ile, kwa sababu ukisema manunguniko kwenye lugha ya kawaida niko. Sasa dhambi iliyo najis ni ile ambayo ina affect mioyo huyu na huyu na huyu. Ile ina kiwango, inaweza kukubali kumsikiliza huyu, tayari ile kusikia tunaona la kwako la kuchangia, ukajikuta na wewe umenajisika. Na huyu naye atashindwa kukaa nalo, atataka amshirikishe yule, yule naye atanajisika. Kwa hiyo utakuta ambukizo la pando la huyu linaenda kwa watu 20.
Lakini uzinzi unakomea kwa hawa wawili, huyu akimaliza amevaa chupi na huyu amevaa na sehemu waliokuwa ficha. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo vitu ambavyo tunapaswa kuepuka ni yale manunguniko, ili angalau ustawi kwenye lile neno, ile mbolea. Bwana asifiwe sana. Nilisikia Roho wa Mungu akiniumiza kuhusu nini mfumo hata wa manunguniko. Nashukuru nimelikuta hili somo. Lakini ukitaka familia yako ikae vizuri, zuia manunguniko. Mimi mama wa kambo kanifanyia hivi, unamwambia nyamaza kimya, songa mbele. Akimbeba mama wa kambo, kuna vitu vitakuaffect hata wewe. Nimesikia ndugu yangu mtoto wa baba kafanya hiki na hiki, unaleta kwa hawa ndugu zako watano habari ya ukoo wa mama yenu wa kambo na baba yenu wa kambo, unakuta ile familia inaanza kunajisika. Ndio familia nyingi za Kiafrika tumeishi maskini, hakuna wa kumkomboa mwenzie. Lakini kati ya hiyo familia ukoo, akitokea mtu ambaye anashiti mambo, anadili na jambo lake, mtamkuta mbele amefanikiwa. Lakini wakitokea wa kukaa mgongoni mwa mama kila saa wanamwambia kumbe tumefanywa hivi, kumbe sisi tuko hivi, kumbe sisi yani ndio tumeteseka hivi. Ni ngoja chunguzeni kwenye hizi koo zetu tunazoishi. Watu wengi ambao kitu yeni I don't care huwa wanafanikiwa. Mtu ambaye habebi bebi mambo ya watu ya jamii huwa anaenda mbali. Lakini mtu ambaye anaishi jamani jamani, mbona sisi tu, jamani jamani, yani hao wametuona sisi ndio hivi na hivi, yani ujue huyu anawajaza wenzake waingie kwenye ile najisi, alafu maisha yakae chini. Ndio maana sisi ambao tunajengwa na Kristo lazima kila mmoja atoe yake, ukimbilie msalaba, ahudumiwe yeye kama yeye na maisha yake yasonge mbele. Ndio maana kwenye imani, hata katika ushuhuda ka Jumapili, si unajua mtu anakwambia niliambiwa hivi, moyo wangu ukawa hivi, sijui mnanielewa, nikasikia hivi. Yaani ni ufahamu, ni issue ambazo ni za mindset ya mtu. Lakini vipi anasema mimi nimeamini ninachoamini, utakuta huyu amefika mbali. Ndio maana tunakuwa tuna Wakristo church, anakuwa na tatizo fulani, alafu anakaa anasema ngoja nisikilize nani atakuja. Ikipita siku tatu hawajaja, hajapigiwa simu, anabeba mzigo. Hili kanisa halina upendo. Niwaelekeze kuhusu Biblia. Fungua kitabu cha Yohana. Hao jamaa tulisema ni wazinzi, sasa tunawafutia, sio wazinzi, warudi wakakae. Fungua kitabu cha Yohana. Punga mkono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Mimi nataka Mungu akusogeze mahali alafu ufanikiwe. Sema amina. Kwa sababu ninaua najaribu, mimi ninajaribu kutafuta umaskini uliokuwa umekamata familia yetu. Sasa hivi katika watoto 8 tumeinuka 6, kila mmoja ana maisha yake mazuri. Wale wawili walishatangulia mbele za haki, lakini wameshuhudia sehemu ya homework yetu. Tunafukuzwa na malevi, twende kwenye kale kachumba, wao wabaki sitting room wanunue zile pombe pale kwa mama. Kwa hiyo mimi leo hata kama nashika milioni 200 300, nina uhakika na ujua umaskini. Ndio maana leo maskini siwezi kumconvince aje anipe 500,000 nisaidie matatizo yake. Najua nilikotoka na ninajua mahali nilipo. Niko tayari nikae kutwa nzima na hudumia mtu mmoja mmoja asiye hata na 100, nikijua huyu ndio tajiri wa kesho. Sijui mnanielewa nachosema. Si nyinyi ambao mmepitia maisha fulani, masuguano, mapambano na nini, si sawa na mtoto anayezaliwa geti kali akakuwa hajui njaa. Jambo likiharibika ndio unaona wanageuka wanakuwa mashoga. Lakini mtu aliyetoka familia maskini huwa ana ufahamu wa ziada. Unaweza ukaona ni katoto ka miaka 5 tu, lakini kwa sababu ya machungu, yani akili yake inajijaza mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Fungua tu kitabu cha Yohana sura ile ya 8, alafu nataka nikuonyeshe kitu pale. Tutaenda pamoja, utanielewa, kwa sababu leo Mungu nataka aseme na watu, lakini somo letu ni vazi. Amina. Ndio maana mama aliposema kuhusu manunguniko nikaona ni bora manunguniko nalo ni vazi chafu, tukilivua hivi alafu tunakutana na ile neema kuu. Haleluya. Hebu fungua kile kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari nikuelekeze kitu ambacho nia ya kabisa aliyotaka ifanyike kwenye maisha ya watu. Sura hii ya 8 mkifuatilia hapo, na labda tu nichangie mimi kuelekeza eneo la mstari wake ule nikianzia tu pale wa 12, sura ya 8 Yohana mstari wa 12, anasema basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Mwisho wa kunukuu. Unaona kuna kapointi hapo. Yesu akamwambia hivi, mimi ndio nuru ya ulimwengu. Sasa madhabahu, kanisa ni nuru ya ulimwengu. Anayehitaji mwanga anaoifuata, anaikimbilia ile nuru. Lakini nuru haiwezi ikaondoka hapa. Madhabahu inakaa mahali, inatazamwa na mbingu, inatazamwa na watu, au makuhani wote wanahatamia madhabahu ili wapokee taarifa za Mungu. Kwa hiyo haipaswi kumjenga Mkristo wa aina yoyote kuanza kuivuta ile nuru au madhabahu iende nyumbani kwake. Huyu akiivuta ihamie kwake, na yule akiivuta, tukiwa 5,000 kuna kanisa. Sasa lazima mkomae kiakili. Sijui mnanielewa? Lazima mkomae, kwa sababu Biblia yenyewe inasema Mungu akamwambia Musa, waite makutano. Yesu akasema sasa twendeni makutano tukutanike. Biblia inasema masenashara wanafunzi wake wote wakaambatana naye. Kwa hiyo nuru ilikuwa ikiwa hapa, wale wote wanaifuata. Nuru ikienda hivi, wote wanaifuata. Lakini aliyekuwa na shida kiafya, anapoifuata nuru, afya yake inaimarika. Ndio hapa kwenye Yohana 8:12 anasema mimi ni nuru. Huwezi kuforce nuru. Yaani ukiitaka nuru ile nyingine ambayo haikupi afya, haikupi uchumi, wewe nenda jiunga, waje wakumulikie ndani. Lakini sio kanisa likufuate. Litawafuata waumini wangapi? Litawafuata waumini. Yaani tumejijengea vidude vitu fulani. Okay, utaniuliza swali kwamba mbona Yesu alisema na waacha kondoo 99 na mfuata mmoja. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa tayari nuru inatambulishwa. Hawa 99 walikuwa wapi? Walikuwa kwenye nuru. Sasa kama walikuwa 100, huyu mmoja katika 100 kana pengine hana taarifa kama kuna nuru mahali. Ndio tunakuja kitengo cha ushuhudiaji. Yaani hii ndio Biblia, haiwezi kuingia kwenye akili za watu, ndio wataingia kwenye akili ya Biblia. Kwa hiyo tunapotoka kwenda kushuhudia, tunajua kuna imani nyingi. Sasa tunawafuata wale pale, tuwaeleze kwamba hii imani iliyoko huku ndio inayoponya, ndio inayobariki, ndio inayoinua uchumi wa kila mtu, hata aliyekataliwa, aliyedhihakiwa, aliyeharibiwa uchumi na mizimu na magonjwa, huyu sasa na yeye aelekezwe kwamba huku ndiko kuna nini? Kuna uponyaji. Ndio maana unaona nuru imezungumza habari zake, alafu wameinuka watu mbio wanaifuata nini? Nuru. Na katika hizo hatua Waebrania Paulo anasema imani pasipo matendo imekufa. Sasa umeshaipokea imani, umeisikia, na anasema chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la ile nuru, yani Kristo. Sasa ikishasemekeka, wewe unakwenda kubanana nayo. Ndio maana unakuta yuko amebanana na ile nuru itoe majibu kwake, mke, watoto, mpaka wajukuu. Sijui mnanielewa. Angenungunika siku ya 5, angenungunika miezi 4. Alikimbilia nuru akiwa dhaifu kabisa. Hospitali zote zimeshindikana. Anajaribu kutiana moyo wa familia tu, akakimbilia nuru. Alipofika kwenye nuru, Nuru ikatengeneza afya. Leo nuru utaituhumu kwa staili gani? Usiondoke, subiri we. Bwana asifiwe. Siku moja isiyojulikana adui akamsakama zaidi. Ameona ameshakaa vizuri, akapiga macho akageuka yote akaelekea upande mmoja. Makengeza ambaye hakuzaliwa naye. Akawa na makengeza, akija naona watu wameone wawili watatu watatu. Nikamwambia nini hiki tena? Akasema mimi sijui nimeamka hivi. Una makengeza? Ndio. Nikamwambia ngoja, tulia, fanya 1 2 3. Si ndio? Nenda, rudi tena. Tukafanya deliverance. Siku ya tatu macho yamerudi yalivyokuwa. Nuru. Angesema jamani, mimi hali mbaya alafu nimepatia shida hii kanisani, njooni mnione. Angesubiri akatiwe moyo na wapendwa. Tuna watu wanatulazimisha sisi kama viongozi tuende kwenye akili zao. Hii lazima tuwe makini. Alafu mimi kama mfumo, kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniamini akaniweka mbele, lazima nyie viongozi wangu wote mniamini mimi. Kwa sababu msiponiamini mtapata shida. Sijui mnanielewa. Kwa nini? Unaweza ukapata, unajua miluzi mingi inampoteza mbwa. Wewe sikiliza sauti moja ya yule uliyemwamini, utafika mbali. Lakini wewe atakwambia mimi jamani, nimefika pale hawakunisalimia kanisani. Wewe ulifuata watu wakusalimie? Jamani, mimi nimeenda pale, nimefika pale, hata hawajaniuliza nimetoka wapi. Wewe umemfuata mtu, umefuata Mungu. Kunachotakiwa kufanya ni kuconnect. Sijui mnanielewa. Achaneni hasa sisi viongozi tuache kusikiliza watu ambao ni dhaifu, wasije wakatuingizia virus tukakuta tunatoka kwenye wingu tunadondoka kwenye udhaifu wao. Sisi tumeaminika kwamba tusimame tuwatengeneze wao walio dhaifu. Ndio maana Yesu anasema mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Twende tena Yohana 12. Nimalizie ile sehemu ya mama. Tuonyeshe ile nuru ili kila mmoja awe anaikimbilia, asiwe anataka nuru imfuate nyumbani. Sema amen. Sema tena amina. Yaani Bwana ukilijua neno linakupa raha mwenyewe. Okay, Yohana 12:46. Anasema hivi, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Kamaliza. Si umenielewa? Ndio maana leo utakuta huyu bibi alikuja amechoka, sasa hivi anang'aa. Kwa sababu gani? Ameiamini nuru akatulia. Kuna mtu alikuja labda miguu imepinda haijakaa vizuri, lakini kakomaa na kupokea ile neno, sasa hivi miguu imenyooka. Sema haleluya. Kuna mwingine alikuja amefilisika, duka lake limenyang'anywa huko, sijui amefanyaje TRA na nini. Kama nuru, sasa hivi Mungu amempa tena kibali, anawalipa TRA, hawakimbii kama zamani. Nenda ukatulie mtu wangu. Bwana asifiwe sana. Kanisa ukitaka likomae. Okay, hebu niwaulize swali. Sio shida kuwasema mhubiri ambaye mnajua labda yeyote ni mkubwa, wako wengi hapa nchini. Labda anakusanya watu kwenye kanisa lake, labda watu 10,000, 8,000, 5,000, hata kama anakusanya watu 500. Si ndio? Mawazo ya wale watu 500, huyu mtumishi akiamua aende, kila mmoja anamsikiliza. Huyu anataka hivi, alafu huyu naye anataka hivi, alafu huyu naye anataka, na anachotaka huyu sio anachotaka huyu, anachotaka huyu kwa watu 500. Alafu huyu mmoja ajigaweje sasa ili aende kwa wote, awalizishe wote, hata kama ana pesa au hana pesa, lakini afanye nini? Unajua Mungu alichoandaa, alifanya mfumo mmoja, ndo akasema nyinyi wote msikilizeni huyu. Sasa ili huyu apokee na yule apokee na yule apokee na yule apokee, ni aina ya fundisho linalotoka madhabahuni kuwafuata kwa ujumla wao. Ingekuwa darasani, ingekuwa elimu ya duniani, wametengwa makundi, huyu wa nasari, huyu wa darasa, huyu sijui wa la pili, huyu wa la tatu, na walimu wanatofautishwa. Kwa hiyo unakwenda mpaka huko ngazi za juu, mpaka university. Unakuwa umegawa makundi mangapi? Mengi sana. Na hiyo ni elimu ya duniani. Alafu wanakalilishwa.
Lakini kwenye neema wanawekwa wote darasa moja, wachekechea mpaka university. Kile kinachotoka kwenye moyo wa Mungu kinaenda kwa mtumishi, kikifikishwa kwa watu, wa nursery anapata akili, wa university naye anapata namna ya kuyafuata majukumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yenu hapa yako tofauti tofauti na uhitaji wa kila mtu. Unanisikiaga mimi mara nyingi nikiomba nasemaga hivi, kutana na hitaji la kila, ndio dua yangu mimi. Kutana na hitaji la kila mtu ni main point katika dua yangu, maombi yangu, kwa sababu najua anachoomba huyu si anachoomba huyu. Na mimi Mungu nataka niseme kitu juu ya watu hawa. Na huwa siachi kuitaja neema na kibali kwenye maombi yangu yoyote, yawe marefu yawe mafupi, lazima niseme kuhusu neema. Utasikia tu nimeuzungumza neno neema na kibali, ni lazima, kwa sababu neema inamfanya mtu aliyekuwa dhaifu, mwingine amemaliza sasa kufanya uzinzi, akija hapa ukiita neema inamfuata hata kama ni mchafu. Neema. Amevuta bangi zake, amezimia pale kwenye bajaji, kipisi ameficha, pengine kaingia nacho humu hujui. Neema ikimfuata inaingia kwenye ufahamu wake, inakata tamaa ya ile kiu. Neema. Kibali ni namna ambavyo hujapata chochote, lakini bado unategemea kile kibali kikushainishe. Kibali ni nyota. Tunaposema kibali, pokea kibali, manake ile mbingu ikuvike kibali. Wewe uliyekuja hapa tukikutamkia kibali, na yule ambaye hajaja, mkikutana, kuna neno la kimbingu wewe limekufunika. Kuna yule ambaye hata mnaishi mji mmoja, kile kibali hakija. Kuna kitu mtatofautiana, manake kuna gift ambayo wewe utapata, yeye hatapata, ila ataomba kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tukomae kuitafuta nuru. Mtu akisema anazimia kwa kutotiwa moyo na wengine, mwacheni. Yesu alipokwenda Galilaya hakuwaponya wote waliokuwepo, alidili na wale waliokuwa wamemwamini. Sijui unanielewa? Na usibali kwenye maisha yako umlizishe kila mtu. Nyinyi si Mungu atawainua? Alafu akishawainua, si unajua mtakuwa na shughuli zenu, mtakuwa na vikampuni, utaajiri watu wanne watano. Mimi nakueleza, utapewa watu watano tu uwalipe mshahara wewe kama wewe umeshainuka kwenye kainshu kako. Lakini kila mmoja unapoanza kumapproach, kumwajiri, umekaribisha uadui. Japo unajua unamsaidia apate pesa, apeleke watoto wake shule. Na yeye anajua hilo kwamba nikipata kazi kwa huyu mzee, nikipata kazi kwa huyu kijana, hata akawa ananilipa kiasi fulani, familia yangu haitalala njaa. Na kweli unamuita. Badala ya kushukuru sana sana kwa kumpa mpenyo ambao hakuwa nao kwenye jamii iliyomzunguka, lakini kumbuka unamtengeneza adui wa kesho. Siku akiizoea 50 na akaona kuna wenzake, kuna huyu, walifika nyakati tofauti, vipindi tofauti. Huyu alikuja mwezi wa kwanza kwako ukamwajiri, mwingine akaja wa 9, lakini watajenga urafiki wao, alafu wote wataanza kukujadili wewe. Alafu miongoni mwao kuna mmoja atasema mshahara huu mimi sikubali. Siku ya siku utakuta wana faragha nyingi kuliko wewe uliyewakaribisha. Kumbuka kuna watoto wameshasoma na mapango ya nyumba baadhi wameshalipa, umewatoa kwenye fujo, aibu, lakini kwa sababu umekuwa na neema Mungu kakuinua wewe, alafu na wewe unasema niwalete hawa, au ni ndugu yako yuko mkoani, umeonekana wewe una maisha ya nafuu kidogo, ukamkaribisha aje. Unajua ndio wa kwanza kupeleka taarifa mbaya juu yako. Atakuwa mwema siku za kwanza. Kwa hiyo unapomkaribisha mtu, iwe kwenye ajira, iwe kwenye jukumu fulani, umeongeza uadui. Nenda ukilijua neno hili, ukiinuliwa ni saluni kwako, ni hotelini kwako, umemchukua mtu akusaidie kazi, umeongeza uadui. Ndio utajua nikisimama hapa kama mtume, Kwanza kuwatamkia watu mambo mema, lakini sio wote nitawafurahisha. Kuna wengine watanichukia. Isikupe shida mtu kuhama kanisa. Isikupe shida mtu kuwashawishi watano sita wakajikata. Isikupe shida. Kwa sababu wewe mwenyewe ulivyo hivi hutawafurahisha wote. Na kama uniamini, mimi nakuombea ufanikiwe. Alafu uende uanzishe majukumu yako na yawe mengi, alafu yakuletee watu mbalimbali. Kachukue na ndugu zako uliozaliwa. Tena watakaoanza kuleta vita mpaka kwa wafanyakazi ni ndugu zako wa tumbo moja. Kanisa huwezi kulitoa kwenye lawama. Yesu anasema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Mtu akiniamini akanifuata, uzima kaa ndani yake. Sijui mnanielewa? Wewe jipendekeze kwa Mungu, acha kutaka watu waje wakutie moyo. Jipendekeze mwenyewe. Usianze kutupa ratiba. Sisi kama kuna kitu tutafanya kama makuhani, mshukuru Mungu sana. Na hatuwezi kufanya kwa wote, tutafanya kwa baadhi. Na kingine nasema ni hiki, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama kuna vitu umepanda vizuri, Mungu atakuletea watu wa kukufidia. Lakini kama ulipanda uovu na kuleta, hutamuona hata mtu akuja ukutia moyo. Si ndio mzee Makaro? Ni mambo mepesi tu, wala hayana mlolongo wa story. Hawa sijui kakwama wapi, sijui nani, sijui ni Yaeli, acha aje mwenyewe alisakame kanisa. Kuna mtu mwaminifu hapa kama nani anayestahili heshima na apewe heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuvuliwe. Kama kuna roho ya wivu, hilo nalo ni vazi chakavu. Kama kuna roho ya wizi, ni vazi ambalo halistahili kukaa kwenye hiyo nafsi. Kama kuna roho pengine ya maneno maneno majungu, hilo nalo ni vazi. Ili somo lisikupite bila kubadilika. Amen. Lazima tukuvue hilo vazi. Nyosha mkono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 64 ndo nasoma tu somo langu alafu niage. Sema amina. Yeah. Mungu atakuheshimisha kwa sababu dunia inatafuta neema na kibali. Wengine wanatafuta elimu. Lakini sisi tunatafuta neema kwa sababu elimu zimeshindwa kutuponya. Yes. Lakini tunahitaji neema. Sema amina. Sema tena amen. Kitabu cha Isaya sura ya 64 na mstari ule ni nzuri sana tukianzia tu wa 6, na itakuwa vyema kama tutausoma peke yake. Biblia inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka, sema twanyauka, kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Unaona hii kitu anasema hapa. Anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Unajisi ni ile hali ya mtu kuharibikiwa, kutopendeza. Alafu anasema sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa. Manake kuna eneo tupo, lakini yanatuondoa kama upepo uondoavyo. Yaani kuna eneo unakuwepo, ni madhabahu, ni sehemu ya baraka, lakini kuna uovu unakuondoa, unakuweka kando. Alafu ukiwa kando unataka muite na yule, muite na yule, na huyu mwambie hapo hamna Mungu, hapo hamna hivi, hapo hamna hivi. Kwa sababu watu wanakuja katika personal interest. Mtu anakuja na matakwa binafsi. Kamshindwa huyu kijana, na pengine huyu naye bado zoba hajawa tayari. Tafuta mwingine mwanangu, utimize maono yako. Kwa sababu kuna mtu akikosa kitu alichokimention hapa anaanza vita. Na hii vitu lazima muelewe, mimi naelewa kabisa.
Sasa tukianza kuingia kwenye utakwa wa kila mtu, utashi wa kila mtu, mwingine anataka akija hapa afike tu anamhagi nabii, anamkumbatia na nini na nini, anajiridhisha, anaenda kufanya maombi yake. Sasa anakuta nimebanana siku hiyo, labda nataka nikae na Haleluya. Ndio maana niwaambie hata nyinyi vijana, Mungu ni wa wewe kumtafuta. Yaani mfuate mahali ambapo yupo kila wakati, kwa sababu mwendo wenu bado ni mrefu. Nimeinua. Lakini eneo hata kulisafisha tu kwa shilingi 100,000 watu wasafishe likae smart, hakuna. Nikamwambia unawaza nini? Na nikamwambia sikiliza, hata ukitembelea gari zuri, huna makazi, siku watu wakikutembelea hawataingia sitting room kwenye gari. Gari haina sitting room, ina viti 7 tu. Sijui mnanielewa. Nyinyi ambao age zenu bado umebahatika, kwa sababu sio wote wametoa mirathi mapema. Wewe unashinda mtaani, unagawa hela, unafanya advertise sehemu. Hebu jigawie kwanza kwenye eneo ulibadilishe, watu wakipita waseme pale ni kwa fulani. Wanajua kabisa. Yaani wewe kama sio Freemason, sio devil worship, lakini ndani ya Mungu kuna vitu unafanya vinaonekana, lazima mioyo ya watu ihamie kwako. Usipende kufanya vitu. Ujana huu saa hii komaa, kuna vitu vianze kuonekana. Si ndio? Serious. Na kinachokujenga wewe sio uletewe mtaji. Kinachokujenga wewe ni neno ambalo linajenga fikra zako. Utajikuta kufanya mambo makubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, nipe neema yako na unipe kibali cha kufanikiwa chini ya jua. Roho ya umaskini na roho ya manunguniko na itupe mbali na maisha yangu kama kaskazini na kusini. Leo hii, tangu leo na tarehe ya leo, nipate kibali na maisha yangu yapate neema, na niinuke niwe mfano wa kuigwa katikati ya ukoo wangu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Miliki fedha. Ndio maana nimekomaa, kila mtu saa hii lazima apate deliverance. Tuvue roho za umaskini, roho za kukataliwa, roho za madeni. Kuna mabinti hapa na vijana anaweza kuona eti anakataliwa, kila akianzisha mahusiano anakataliwa. Issue sio kukataliwa. Tukishakufanyia deliverance zikagonga kwako 7, huna roho ya kukataliwa. Yaani kinachotakiwa hapo ni nyota yako ikae juu. Sema amina. Na nyota ikikaa juu, we utavutia kila mtu. Ila kwenye kuvutia ndo lazima uchambue. Kwa sababu unaweza ukakaa sehemu ukavutia mpaka wachovu, alafu wakatangulia wazuri, alafu ukajikuta unaanza kujeruhiwa na mtu hakuwa kwenye ratiba. Sasa ni kazi yako wewe kuchambua. Sema amina. Na msiogope kuwafanyia interview zenu. Mtu ambaye unawaza kwamba naweza kaenda naye urefu gani, ni lazima uanze kuwaza ni mtu wa namna gani. Usije ukampata mtu ambaye kesho atakwambia mimi sitaki uende ibadani, na wewe umeingia kwa sababu umri ulikuwa unakaribia kuchekwa. Yaani unaenda kugonga 40 hujapata mtu, alafu ndio unaamua kuingia kwa yoyote aliye tayari, na bahati mbaya alikukuta huna pango la nyumba, alafu sasa umekuwa wa yeyote. Sijui unanielewa Mama Kimori? Lazima uelewe kwamba una miaka mingine 40 ya kuishi, lazima utafute mtu atakaye kwenda na wewe mbali. Ukitaka kutoka hapa sasa kwenda Morogoro, kuna kipimo cha mafuta unayoweka kwenye gari lako. Na ukitaka kwenda Mwanza, kuna kipimo cha mafuta utakayoweka ili ufike Mwanza. Kwa nini mnaokotana barabarani? Lazima ukae kwenye future. Sio hatari ukimwekea mipango Mungu kwamba Mungu katika uhai wangu huu nibariki hiki, alafu na lazima sitakubali kuingia popote pachovu mpaka nipate mtu wa aina fulani. Bwana asifiwe sana. Unajua lazima uangalie hata mtu ambaye utaingia naye kwenye sherehe ni mtu wa aina gani. Watu je, macho yanatembea kote au yanagongea sehemu moja tu? Lazima uangalie. Biblia inasema Bwana atatupa mtu wa kufanana naye, ila kasoro maumbile. Sababu huwezi kufanana naye na wewe mwanaume ukawa na makalio, utaingia mkenge. Lazima upewe wa kufanana, yani roho, moyo, maono yako.
Sema amina. Maono, future yako. Unapewa mtu ambaye wewe unataka ufanye hiki, anakuambia hapana, nataka nikuongezee ufanye na kile. Lakini sio mtu anaye limit vision yako. Na wewe umekomaa eti hey, mpaka unamweka kwenye Facebook, unamweka kwenye profile, unafunga milango ya watu wa maana. Na kuna sura nyingine ikionekana pale haina kibali, pengine watu wanaokubali wewe tu, alafu unakuja kumweka mtu ambaye ni kizibo, wakimuona tu wanakudharau na wewe. Bora komaa kuweka picha zako mwenyewe mpaka kieleweke. Yaani kila akifungua page akuone wewe tu. Akifungua page akukute wewe. Wasikute mtu yoyote ambaye pengine amepinda. Wakimdharau wamekudharau na wewe. Ubarikiwe sana mwanangu. Sijui mnanielewa. Unapohitaji safari ndefu unaangalia ni mtu wa namna gani ananifaa. Kwenye kitabu cha Isaya anasema wanawake 7 walimkamata mwanaume mmoja. Yule mwanaume akielezwa alivyo, utajua wote 7 walijua huyu tutatembea naye. Biblia inasema walimueleza hivi, nguo tutajinunulia wenyewe. Sasa wewe unapata mtu asubuhi kakubom vocha, muda kidogo kakubipu na vocha umempa. Unaanza kuwaza huyu tutakaa naye miaka mingapi? Ni shida. Ni shida. Nilikuwa story moja, niko na mama hapa, kabla sijakuwa na mama, niko pale Mwanza, nikapanda daradara moja pale Uhuru Street, alafu kwenye kahaisi nilikuwa mwenyewe tu, nikakaa kwenye daradara, nikakutana na dada mmoja, nimekaa naye namna ile na nini, tukatupiana maneno, sema amina, si unajua mambo ya ujana. Tukatupiana maneno, alafu tulivyotupiana maneno tukabadilishana namba za simu kwenye daradara, imagine. Alafu tukaenda. Sasa yeye akashukia karibu, mimi naendelea mbele kidogo. Ni Mwanza hapo hapo mjini. Nilipofika tu pale maskani, navua sendo, simu inaita. Nikapokea, hey, nani? Maana yake nilikuwa sijamsave. Akasema ni mimi fulani tuliyepeana namba ya simu, salimiana na wanao, wanataka wakusalimie wanao. Nikasema mara hii nimekuwa na familia. Huyu tutafika naye wapi? Nikambloko. Yaani hajuana hata kuchunguzana. Kumbe ana watoto kibao, nataka nianze kusalimiana. Kesho yake si nilikuwa napewa hesabu za ada. Kwa hiyo kuna watu wameachwa kwa sababu ya kupiga mabomu yasiyo na utaratibu. Alafu unakimbia kanisani unasema nimekataliwa. Mimi nina roho ya kukataliwa. Kuna kitu lazima ukiseti alafu ukubalike. Wale wanawake wanasema hivi, mavazi tutajivika wenyewe, chakula tutajinunulia wenyewe, na kama ni fedha tutajihudumia wenyewe, lakini tunahitaji tuitwe kwa jina lako. Walikuwa wanataka cover tu, cover peke yake. Yaani huyu mke mke, ndio hiyo kitu walikuwa wanataka. Hawakuwa na shida, sababu wangekuwa na shida wasingesema mavazi tutajivika wenyewe. Sasa siku hizi ni kurumechi tu. Asubuhi tu ashakubomu saa 12, hujaamka utafikiri yeye analala kwenye kunguni. Sema amina. Yaani yeye akikosa usingizi, amefinywa finywa usiku kucha na mambo yake, anaamka anaanza eti kukusalimia saa 12 kasoro. Wote mmelala kwenye kunguni. Yaani shida zake mtu asizilete kwako. Inatakiwa wewe uwe na neema ya kuguswa. Ujue nimepata rafiki, wacha nimsupport kitu fulani. Ukifanya bila kuombwa ina thamani. Bwana asifiwe sana. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na Mungu akakupe watu wanaokufanana. Na ninawafungulia network baada ya somo hili. Tukimaliza issue ya vazi, nataka nifungue network ya connection. Mwanze kuwa na connection na watu wenye ufahamu. Serious. Network na watu wenye ufahamu. Yaani watu watakaoanza kukutafuta wewe ni watu sio tu kimahusiano, lakini mtu ambaye mnaweza mkakaa mkajadili mambo makubwa duniani. Kwa sababu kuna watu hawahitaji miili hiyo. Kuna mtu anahitaji mawazo yako. Kuna watu wanahitaji mawazo yako. Msiwe kama kuku akifukuzwa tu anajua nimechinjwa. Na ukisimamishwa tu na jamaa unajua tayari ninatongozwa.
Bwana asifiwe. Anasema tutavuliwa lile vazi. Isaya ameiweka vizuri sana, nimemuelewa. Kwa sababu anasema, alafu point nyingine anasema mtoke, mtaondolewa pale mlipo. Maana kuna sehemu mtu amefiti, alafu anaondolewa kwa sababu ya nini? Ya uchafu wa mambo yake, labda tabia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotamka uzima kwenye maisha ya mtu anapokea uzima. Kwa sababu watumishi wengi wamejinajisi, anaingia kwenye kazi ya Mungu, anategemea hapo hapo mpaka kusomesha watoto. Lazima apindishe ujumbe kwenye Biblia. Lazima. Lazima. Kila akifungua andiko ana hasira, anataka aweke andiko ambalo litakutisha, ili akiitisha pesa umpe. Unajua huu utumishi pia inataka ufahamu. Sema amen. Serious. Mungu anasema vinyonge havitaingia mbinguni. Yaani niliona muwe makini kujifungamanisha sehemu na sadaka. Sadaka ni ya kutoa mahali ambapo umeituma ifanye kitu kwenye maisha yako. Mimi nishaona mauzauza yale, nitoe sadaka pale, nijifungamanisha na zile roho. Hasa kuna mistake kwetu. Kuna mistake kwetu. Ndio maana hata nilikuwa najaribu kushauri watu kwamba nuru mahali ilipo tupasakame, hata kama una nauli kopa. Hata maana mimi najua dunia inakoenda. Yaani hutafanikiwa kwa nguvu za giza, hutafanikiwa kwa uganga, hutafanikiwa. Yaani yule Yesu ambaye unaona dunia nzima inamappreciate na anafufua wafu, huyo ndio atakayefufua uchumi wako, ndio atafufua afya yako. Na msifuzaa katika Mungu, sema amen. Kwa sababu ni gharama. Mimi mwenyewe unajua, wewe umekuja hapa na adui watatu wanne kiroho. Alafu mkipiga hesabu mko 200 sasa hivi labda. Alafu kila mtu ana adui zake watatu, kikao cha wachawi pengine na mchawi mmoja au wawili. Sasa jumlisha wa kila mtu hapa wote, alafu ndio wanaelekezwa kwangu. Vita yake ni kubwa kuliko. Sijui mnanielewa. Sijui mnanielewa. Ndio maana mimi mara nyingi huwa nawaambia jamani, viongozi, msitumie muda mwingi wa maneno wala kunizungumza. Nyinyi mnatakiwa mniombee sana. Mnatakiwa mniombee sana. Kwa sababu kile ninachokifanya kwenye maisha ya watu hawa tusiowajua kina upinzani mkubwa, kina vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Sio easy. Nilikuwa namwambia mke wangu kuna wakati akili ikikaa hivi naingia kwenye maombi na kama data zinafuta hivi. Yaani nikikaa kwenye maombi kuna wakati sitaki hata kelele na mtu, najificha. Alafu nikitoka nimefanya kazi kubwa, nimepangua vitu vingi vya watu, alafu ndio naanza kuwaza namna ya kuwavika kibali mamlaka mengine, watu wakainuke, mabinti waendeshe magari yao ya kifahari, vijana waendeshe kama nilivyotabiri mwaka huu. Alafu na mimi najisikia takiwa na mimi niende beach nikakae, hata nipulizwe upepo, nile bata, ni refresh. Sema amen. Hey, hata mtumishi utakaa kila siku unagombana na pepo, utaishi. Lazima uwe na siku unaweza kujitoa. Lazima uwe na muda wa kujipa raha duniani ili hii kazi iende mbali. Yesu mwenyewe alikuwa anapenda starehe. Siku moja akamchukua Petro akasema, nyinyi wote msubiri, kuna kitu nataka kumshauri huyu. Akamchukua Petro na peke yake akaenda naye usiku, akapita kona hii kona ile, mara ghafla akamwambia tunakuja huku. Sasa na Petro aliyekuwa sharp, ndo mjanja, anaujua mji, anafahamu sehemu za kujirusha na nini. Alafu Yesu akamwambia, vipi, tunaingia leo hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akaingia akamuuliza, vipi, kwa ustaa tulionao, maarufu ambao ninao, nimefanya vituko na ponya watu na nini, na hapa tulipoingia tunapashwa kulipa. Hata watoto wa machifu wana wa wafalme wanapashwa kulipa kwenye huu mziki humu, kuingia humu tulipe. Lile lipeto lilikuwa chizi chizi likasema, manake hao si wapagani, hawatujui. Hao lazima tuwape hela zao. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi.
Lile likanyooka likasema hawa sio kesi, hawa lazima tuwatoe. Ndio Yesu akamwambia sasa, sikiliza, nenda baharini ukafike ufukweni, alafu utaangalia samaki anayerukaruka namna hii na kutoa mvuke kinywani mwake. Huyo mdake haraka, ingiza mkono ndani ya huyo fish, alafu kuna bando utalitoa mule. Jamaa akavuta mzigo mule. Biblia haisemi ilikuwa shilingi ngapi. Yaani hadi Biblia yenyewe imenyamaza. Yaani akachukua Petro. Alafu Petro alivyonyanyua ule mzigo ndo akaenda wakaingia wakaanza kukata ngoma zilipendwa, rangi ya chungwa na nini, akapata burudani mzee. Kuna vitu vingine sio vya kuogopa, sema amina. Ili mradi uende una nia nzuri. Si ndio? Serious. Sasa sisi binadamu, wewe utakaa madhabahuni siku zote. Umekuwa kitezo cha sadaka. Bwana asifiwe. Mungu akakuvue vazi la umaskini katika jina la Yesu. Nasema ukavuliwe vazi la kukataliwa katika jina la Yesu. Mbingu ikafunguke ikuachilie fedha katika jina la Yesu. Na Jumapili hii naenda kukuvika vazi la nyota yako kuwaka daima katika jina la Yesu. Sasa tunawavika vazi la kung'aa. Yaani kila utakakopita wanahangaika wao, wewe unaenda zako. Na kueleza wazi, na mtu alikuwa umemuomba mtaji amekugomea, ataanza kujuta kwa nini kunyima mtaji. Serious. Ni vitu tunaviseti tu kiroho hapo. Mbona tumeseti mtu amepona? Tumeseti mtu alikuwa amekufa amefufuka. Tumeseti. Sema amina. Tumeseti mtu kabisa alikuwa maskini wa kutupa, sasa hii anafanya biashara kubwa. Tunaseti tunaona nyanyuka unatembea na Bwana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu tena. Nasema pokea tena hiyo baraka kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, inua mikono, anga lifunguke, anga lifunguke, anga lifunguke. Upokee uponyaji. Wewe unayeteseka kwenye afya, ni kiuno, ni mguu, pokea uponyaji. Na wewe unayehitaji biashara, pokea huo mtaji kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu ya kuchukua fedha, nguvu ya kuaminiwa, nguvu ya kibali, nguvu. Pokea, pokea, pokea. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, nasema pokea katika jina la Yesu. Malaika wakashuke wakuletee haki zako zilizobanwa siku nyingi. Malaika washuke wakakupe kitu chako kilichokuwa kimezuiwa siku nyingi. Dua zote zilizokuwa zimekataliwa leo zikajibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimepingwa leo kikajibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu, pokea hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo. Sura yako ikabadilike, ikang'ae, ikaonekane imeshiba kibali. Chochote anayekudai na kukusumbua akanyamaze kimya. Aliyekuacha, aliyetoroka, aliyekukimbia kwa sababu ya vazi chafu, ninasema akaanze kurejea, akakuwaze na kuanza kukuota usiku kucha. Pokea huo uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Ninatabiri kwenye ulimwengu wa roho, hautakuwa maskini tena. Sura yako ikaonyeshe utajiri, viungo vyako vikaonyeshe mafanikio, mikono yako ikahesabu fedha zisizokoma, mikono yako ikahesabu fedha zisizokuwa na mwisho. Wote waliokuona haufai sasa wakaone wewe ndio kimbilio lao. Hata kama ukoo wako umedharaulika, wewe utakuwa wa kwanza kuinuka. Hata kama ukoo wako hautoi majibu, wewe utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Ninatangaza neema kwa mwaka huu, ninatangaza neema kwa kibali hiki. Nenda ukafanikiwe bila vikwazo. Hakuna mganga wala mchawi atakayezuia mambo haya. Ninatangaza kwako, usikae, inua mikono yako. Ninatangaza kufanikiwa, ninatangaza kuinuliwa. Hakuna mchawi, hakuna mshirikina mtaani kwako atakayechukua haki zako, atakayeng'oa hata unywele wako kichwani, atakayechukua hata ukucha wako ulioukata. Hakuna mchawi. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yote yaliyokutia machozi saa hii yakakupe furaha, maisha yako yakabadilike, kila mmoja akakuone kama kiumbe kipya. Nasema nenda ukapokelewe na watu kwa shangwe kila utakakopenya. Huo mwili wako na utia uzima kuanzia utosi mpaka unyayo. Nafukuza hiyo mizimu iliyokuwa inakuzuia usifanikiwe. Nafukuza hiyo roho ya madeni iliyokuwa inakuzuia usifanikiwe. Nafukuza hiyo sukari, hiyo presha, hiyo mifupa inayokusumbua, na itia upya ikawe strong, ikawe na nguvu kama ulivyokuwa enzi Za ujana wako. Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea kibali, pokea safari za kwenda nchi za nje katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua mawasiliano yako ya simu, ukaanze kupigiwa na watu wanaojitambua, watu watakao kushirikisha mambo mazuri katika jina la Yesu. Rakasakalamosia, nenda ukainuke tena. Haijalishi wamesema wewe ni mtu wa namna gani, nasema nenda ukafanikiwe tena, nenda ukainuke tena, nenda ukabarikiwe tena, nenda ukabarikiwe tena. Hakuna tena ugonjwa wa kukuua. Nimeweka kibali kwenye maisha yako, nimebloko magonjwa, nimefungulia fedha, nimebloko maradhi, nimefungulia kibali, nimebloko umaskini, nimefungulia utajiri. Kama mmoja wa mitume katika bara hili na dunia hii, ninatangaza nenda ukainuke moja kwa moja katika jina la Yesu. Hela zako, fedha zilizokwama nje ya nchi zikafunguliwe katika jina la Yesu. Ninaziamuru fedha zitoke kule, kwa sababu pesa ni roho, pesa inasikia, pesa inazungumza. Nami naizungumzisha fedha yako ianze kurudi kutoka ilikokuwa, irejee kwako, ule mshahara uje kwako, ile fedha nzuri ije kwako, ile fedha ya kuhesabika ya kigeni na ya nchi hii zikaje kwako, ukavae vizuri, ukaishi vizuri, ukanunue viwanja, ukajenge majengo yatakayokuletea heshima na watoto wako. Nenda bila kuzuiwa na mchawi wala mganga. Ninaweka moto kwako, atakayekuja kwa ubaya ukamteketeze kabla hajafika, atakayekuja kwa hila akadondoke kabla hajakuharibu, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, kuna kitu nasikia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaenda kuwafurahisha. Mungu anaenda kuwafurahisha. Jumapili nitawapaka kibali, nitawaachilia mafuta ambayo hayatapoa, ambayo yatatembea na nyota yako moja kwa moja. Hakuna vinyamkera tena wala ndoto chafu. Zile ndoto zilizokuwa zinakuondolea baraka hazitasimama kwako tena, hata zikitokea hazitaitoa haki yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ni mimi hapa, nimetangaziwa, nimepewa unabii utakaotimia kwa macho ya damu na nyama. Kuhusu afya yangu, nitapokea uzima, nitakuwa mzima, maana nimeifuata nuru na niko katikati ya nuru. Na sasa ninapokea fedha zangu zilizohama, fedha zilizo mbali. Na iamuru kaskazini ikalete fedha zangu, na iamuru kusini ikalete fedha zangu, na iamuru mashariki ikalete fedha zangu, lakini na magharibi nayo ikatii na kukamilisha fedha zangu. Sema amen.